Tumeelewana? Na asali tumeona hata kwenye vitabu vya Bible au Qurani zimeandikwa. Sasa sisi akina mama akina baba lazima tujiingize kwenye hii shughuli ya ufugaji nyuki, na namna ya kujiingiza ni kwa kuanza. Tuna aina nyingi za mizinga. Kuna mizinga ambayo unaweza ukatengeneza ya mabanzi, kuna mizinga unaweza kutengeneza ya mbao, kuna mizinga ya vyungu. Kinachotakiwa ni kuanza, na namna ya kuanza kama nilivyokwisha kuambia ni kupitia hawa wafugaji ambao wameshaanza. Tumeelewana? Sasa sisi tutakachukua ni kufanya ni kuendelea kuunganisha nyie na masoko. Kama ikatokea Wami hapa kukawa kuna asali nyingi ya kutosha ambayo mnaweza kusafirisha, itaweza kusafirishwa kwenda Mafinga, kwenda Iringa na sehemu nyinginezo, kwa sababu mfano watu wa Njombe wameshaamka siku hizi wanasafirisha asali inaenda mbali, lakini sisi watu wa Mufindi bado hatujajua kama kuna fursa katika swala la ufugaji nyuki. Kwa hiyo naomba niwasihi wafugaji, mna changamoto kubwa sana ya vifaa, hiyo hatukatai, lakini ni kwamba swala la kuboresha vifaa ni lazima kuwe na mkakati kwamba hivi vifaa tuwe na duka kama ni Mafinga pale, mtakuwa kama mnakuja kukopa hivyo vifaa au mnapeleka asali mnapata vifaa. Tumeelewana? Sasa mtu hawezi kuja kuweka duka na hali kadhalika bado wafugaji ni wachache. Na hiyo ni watoe wasiwasi kabisa kwamba wakati watu wanapanda hii miti ya eucalyptus pamoja na pine, watu walikuwa hawana mwamko kabisa. Tumeelewana? Lakini hebu niulize sasa hivi ni wangapi wana miti? Watu ni wengi wana miti. Na hizo chainsaw zingekuja pale mjini? Zisingekuja, si ndio? Kwa hiyo nawaomba muanze muamuko wa kufanya hii shughuli. Hii shughuli inaingiza kipato sana serikalini, inatoa ajira za kutosha, na asali ya Tanzania imeonekana ni asali nzuri, inaweza kusafirishwa nchi za nje na ikaleta fedha za kigeni katika nchi yetu. Kwa hiyo naomba niwatoe wasiwasi kabisa wale ambao hawakuwahi kufikiria kwamba wanaweza kufanya hii shughuli, unaweza kufanya hii shughuli. Haichagui kijana, haichagui mzee, haichagui mwanamama, inaweza kufanywa na watu wote.